Tunataka kujua ni je, aha.
Mtukati yetu ya leo tuko na Amri Kiemba ambaye yeye amecheza mpira kwa muda wa miaka 15 akichezea timu kubwa kabisa za ligi kama vile Simba, Yanga, Azam. Pia alikuwa kwenye timu ya taifa. Sasa tunataka amestaafu sasa hivi kama mwaka mmoja hivi toka amestaafu. Tunataka tumuulize kwamba wana michezo tunajiandaa vipi? Tunajiandaa kweli kwenye kwenda kwenye kustaafu? Na wewe wakati umecheza mpira kwa muda wa miaka yote 15 hii, ulikuwa unafikiria maisha yako baada ya kustaafu?
Ya, ni kweli kwa mimi binafsi nilikuwa nafikiria kwamba kuna siku lazima nitakuwa sichezi. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kwa kadri nilivyowezeshwa na Mwenyezi Mungu kupambana kuhakikisha wakati nitakuwa sichezi na maisha yawe yanaendelea.
Yes.
Lakini kikubwa nachokiona kwenye tasnia hii ya football ni kwamba wengi tunatoka kwenye familia, yani mpira unachezwa na watu ambao wametoka kwenye familia duni. Kwa hivyo hata ule ushikaji wa hela hapo kabla unakuwa ni sio ule mzuri, yani kwamba mtu anawezekana amekuwa hakuwahi kumiliki 500,000, lakini akishaingia kwenye mpira anaweza kushika milioni 10, 15.
Sio nzuri. Yes.
Kwa hivyo ile management ya pesa pia inakuwa sio nzuri, na kibaya zaidi ni kwamba hakuna watu ambao wanasimamia wachezaji kwenye masuala ya management.
Yes. Yeah.
Sijui kwa sasa hivi, kipindi mimi nacheza ilikuwa hakuna. Kwa hivyo mchezaji anajisimamia mwenyewe, na unakuta bahati mbaya, unakuta wakati anacheza mpira familia ilikuwa haitaki acheze, kwa hivyo hawezi kuwashirikisha kwenye mambo yake.
Okay.
Kwa hiyo unajikuta yuko peke yake anaendesha mambo yake.
Yeah. Da.
Na kikubwa kinachokuja, akipata pesa ndio anaweza akawa ana hamu ya kufanya biashara, lakini hajui biashara, na pia football inabana, upati muda wa kufanya kitu kingine. Yaani ukiwa kwenye football ni sawa na mwanafunzi, yani uko pale, yani wewe unakula mpira, unalala mpira, unaamka mpira.
Yes.
Kwa hiyo wewe ni mpira tu. Sasa ukishakuwa na ile hela wanaanzisha biashara, lakini unaanzisha biashara gani na nani anasimamia, ndio inakuwa tatizo. Kwa hiyo yeye akija kutoka anaonekana yeye kwamba hakujiandaa, lakini alifanya jitihada na watu walikuwa wanamuangusha. Kwa hivyo wengi wanaangushwa na wengine wachache wanakuwa wanasahau.
Okay.
Hebu tueleze kwa watu watakuwa wamefurahi sana kukuona kwa muda mrefu hawajakuona, lakini tuambie umechezea timu ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa vilabu takriban vilabu kama 6 7, kwa sababu nimecheza timu za Kagera, Walson, nimecheza Miembeni, nimecheza Moro United, Simba, Yanga, Azam na Stand United ambao nimemalizia.
Na pia ulikuwa timu ya taifa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Umestaafu kwa muda wa mwaka sasa. Maisha yakoje? Ulivyokuwa unacheza mpira na sasa hivi umestaafu?
Maisha kama nilivyokuambia, kwa sababu unapokuwa kwenye mpira unaishi mpira tu. Kwa ukitoka unakuwa ni sawa na mtu ambaye ametoka jela.
Yes.
Yaani hujui kinachoendelea huko.
Yes.
Unaweza kuwa ndio umetoka na hela zako, lakini ni rahisi zile hela pia kuisha kwa sababu una zile mbinu za uzalishaji. Kwa hivyo na hili mimi nililiona na ndio maana niliamua kutoka. Hata watu wanashangaa mbona umetoka mapema?
Yeah.
Nikasema mimi nawahi hali kwanza nikapambane nayo wakati bado na nguvu, sije nikatoka nimeshaishiwa nguvu tena ikashindikana.
Yes. Aha.
Okay, sasa tumeona wachezaji wengi nchi za wenzetu huko wanakuwa ndio wanacheza mpira, lakini kuna vitega uchumi unakuwa unawekeza. Liko wapi tatizo? Liko wapi kwa upande wa Tanzania, hususan sisi wachezaji wetu nyinyi?
Nilichokisema mwanzo ni kwamba kwa wenzetu kunakuwa na management, yani mchezaji kazi yake ni kucheza. Halafu kuna watu ambao wana taaluma ile ya uwekezaji, wanajua biashara gani saa hizi iko kwenye chati inalipa, na uwezo wa mchezaji huyu kwa hela hii anaweza kaweka, baada ya miaka kadhaa akawa hivi. Lakini sisi kama hivyo, yani kichwa chako ndo kila kitu. Yaani wewe mwenyewe ukasimamie mikataba, wewe mwenyewe uende usimamie biashara, ufanyeje. Kwa hivyo biashara unaanzisha, lakini unaachia mtu labda mdogo wako asimamie au kaka yako, una muda na yeye pia hana ujuzi na ile biashara, ila kwa vile tu una hela bana, biashara fulani tutaiweza, baada ya miaka miwili tena ishakufa na hela ile imepotea.
Kwa sababu wewe una muda wote unafanya mazoezi. Da. Na biashara inahitaji usimamizi wa wewe mwenyewe. Sasa da, ise kazi kweli. Tuongelee kuhusiana na mikataba. Tunasikiaga wachezaji wanaingia mikataba, ameingia mkataba wa kiasi fulani, ameingia mkataba wa kiasi fulani. Hata wachezaji wa hapa hapa nyumbani sasa hivi. Si imekuwa football sasa hivi, soka hapa nyumbani sasa hivi kidogo kahela hela kapo, si ndio? Kidogo ukilinganisha na zamani, si ndio? Kidogo.
Mimi naona hata kipindi changu mimi nacheza naanza, sio kwamba tatizo, mimi nachoona tofauti iliyopo ni gharama za maisha zimeongezeka, kwa hivyo sifuri kule mbele zimeongezeka, lakini hela ilikuwepo tu hizi.
Okay. Aha, sasa nataka nijue ile mikataba ambayo mnaingia, let's say umeingia mkataba na Simba, umeingia mkataba na Yanga, umeingia mkataba na Azam. Hizi pesa za mkataba zile huwa zinaenda kwa mchezaji peke yeye mwenyewe au huwa zinagawanywa gawanywa alafu mchezaji anapata kiasi fulani, sio kile kilichotajwa?
Inategemea na aina ya mkataba wenyewe. Inawezekana mchezaji amenunuliwa, kwa mfano alikuwa Kagera amenunuliwa, ana mkataba na Kagera. Kwa hiyo inaweza ikawa ameuzwa labda milioni 30. Kwa kuta hela ya kuvunja mkataba ni zaidi labda milioni 15. Kwa hivyo labda mchezaji akachukua 15. Kwa mchezaji ambaye yuko free, ile hela inakuwa yeye labda na mtu ambaye anamsimamia, anaweza kuwa anachukua pasenti, lakini kiujumla hela yote huwa inatoka na watu wanapata.
Okay.
Na pia wako wanaoikosa kwa sababu
Na hiyo hela ni ya kununuliwa, yani hiyo sio ya kulipwa kila mwezi, si ndio?
inakuwa sio ya kila mwezi na mshahara unakuwa unaingia, lakini pia kunakuwa na ile signing fee ya mtu kusaini kujoin na club ya.
Okay. Aha, signing fee. Okay.
Okay, sasa kuna dada zetu hawa. Saniumizia, yani watu wanakuja tu uwanjani kushangilia. Oh my God! Ile enzi zenu ilikuwaje katika usumbufu na sasa hivi hali ikoje kwa wadogo zenu ambao sasa hivi mko nao pengine wanahadisia kwamba ni mtihani?
Hiyo ipo na haiwezi kuondoka, ila wewe sasa mwenyewe unawezaje kukabiliana nayo, lakini ipo na sidhani kama inaweza kuondoka kwa sababu ni aina ya maisha ambayo yapo yanaendelea.
Lakini sasa ukishiriki sana na hawa madada, kuna kiwango chochote kinaweza kikapungua cha uchezaji katika mpira wako?
Okay, hapo hapo
Kupungua kwa kiwango kunaletwa na vitu vingi, kwa sababu pia unapokuwa muda mwingi unaotumia kwenye vitu vingine ambavyo sio vya football, na concentration inakuwa iko chini, kwa hata muda wa kufanya mazoezi na nini unakuwa mdogo. Kwa hivyo si vizuri kuwa muda mwingi unaotumia kwenye.
na hawa wachezaji wengine wanatumia njia mbadala, kwa mfano ili kuongeza nguvu au ndumba wanavyosema Waswahili. Wewe unaongeleaje hili swala?
Mimi kwa swala la ndumba
Maana nasikia huko
sikuwahi mimi kwa experience yangu sikuwahi kulishuhudia wala kuli experience mtu amefanyiwa au mimi nimefanyiwa, sikuwahi.
hujawahi.
Kwa hivyo mimi huwa naona kama ni story tu ambazo zinapigwa, lakini hauwezi kushindwa kupiga dana dana kwa sababu mtu kakuloga. Haiwezekani. Haiwezekani.
Yeah.
Unaweza kulogwa ukaumwa ukafanyaje, lakini sio kushindwa kucheza.
Lakini mnatumia kuna wengine wanatumia supplements zile za kuwafanya wacheze zaidi, wawe wanakimbia zaidi.
Zipo na zinakatazwa. Unaona hata huko kwa wenzetu zinapigwa vita, ni kwamba ni vitu kipo. Ukiona kitu kinazuiwa ina maana kipo.
Ndio.
Yeah.
Yes. Amri, kwa sasa hivi toka umestaafu unajishughulisha na nini?
Mimi naendelea na pilika pilika ambazo niliziandaa kwa ajili, na pia kuna taasisi ambayo tumeanzisha na lengo kubwa ikiwa ni hii kwamba uwe ni nani baada ya kutoka kwenye mpira. Yaani tukumbushane, kwa sababu tunaona kila siku tunanyoshwa vidole, na mtu akinyoshwa sana vidole anakimbia, na wakati ndo anapoenda kumalizika, sababu utakuwa unaogopa kukutana na watu. Sasa tukumbushane kwamba baada ya muda wewe utatoka, na kama utatoka unaenda kuwa nani? Ili ukishapata jibu hilo wewe ni nani, basi ujiandae sasa hivi, ili ukitoka usiende kujiandaa wakati umeshatoka, utakuwa umechelewa. Ujiandae hapa sasa hivi wakati upo na unapata hela, unafanya. Kama ni kujifunza kitu, ni bora ukajifundisha mapema. Kama ni biashara, basi jifundishe wakati una uwezo, mtaji ukiteleza ukaongezea. Kwa sababu una time inafika tena uingizi hata 100, ukiteleza mtaji ndo unaondoka hivyo hivyo.
Yes.
Kwa hiyo ni vizuri ambao ukaanza biashara, kwa sababu biashara inakupanda na kushuka. Ikiwa inapanda na kushuka wakati una uwezo wa kuingiza hela zingine, unaweza ikishuka ukainua, mwisho ikakaa stable. Kwa hiyo kikubwa ni kuulizana maswali, wewe ni nani baada ya kutoka kwenye mpira?
Okay. Alafu you take it from there.
Na wachezaji sasa kwa wa sasa na wale wa zamani tofauti ikoje na kwenye masuala ya kibiashara, kujiendeleza, kuna tofauti yoyote au ni mambo yale yale tu?
Mimi nachokiona watu wanajaribu, lakini kama nilivyoelezea mwanzo, ule biashara ya kuijua hasa biashara kwa wachezaji bado, na kuwapata watu ambao wanaweza kusimamia ile biashara bado hawajawapata. Kwa hivyo ni family tu inajitoa, bana fulani ameanzisha biashara fulani, family inasimamia. Nayo family haina ujuzi na kile kitu na nini. Kwa hivyo inaenda tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu, mwisho ikifa sawa, ikiendelea sawa.
Miaka kadhaa sasa umekuwa ukishiriki mpira wa miguu na umestaafu ni takriban mwaka sasa hivi. Unajivunia kitu gani ambacho katika kipindi chote ulichokuwa ukipiga kandanda?
Najivunia personality yangu ambayo naona nimetengeneza brand yangu ambayo mpaka sasa hivi bado sijaivuruga na iko pale pale. Kwa hivyo ni kitu ambacho najivunia.
Mimi nataka nirudi kwenye taasisi ambayo umesema ambayo upo sasa hivi, kwa sababu ndio kitu ambacho tunaongelea kwamba maisha baada ya mpira, si ndio?
Ya, ya.
Wewe sasa hivi kwenye taasisi ambayo upo umesema unafundisha watu jinsi gani ya kujiandaa na kustaafu na vitu kama hivyo. Response ikoje? Yaani mwamko wa watu kwenye taasisi hiyo ukoje? Na je, unaona kwamba mnafika sehemu fulani hata wale ambao bado hawajastaafu waone kwamba okay, kumbe hapa kuna kitu kinafanyika, hebu na sisi tujiandae vizuri?
Kikubwa kwa sababu kitu chenyewe ni kipya. Unajua ukija na wazo jipya kupokelewa bado si kirahisi, ila ukimweleza mtu inaingia kichwani.
Bado.
Lakini uzuri au ubaya wetu wa Tanzania unaweza ukawa respond sasa hivi, mtu akishaondoka machoni kwako tena, naye alikuwa ananipigia kelele.
Waambie sasa malengo yako kabisa ya hiyo taasisi, kwa sababu ili wachezaji wenzako ambao labda nao wamestaafu au ambao wanafikiria bado kustaafu wajue kwamba okay, inabidi tufanye hiki kitu ili tusifike mitaani afu watakatunyoshea vidole kama ulivyosema tukaanza kupotea kuingia kwenye mambo mengine.
Yaani kikubwa ni kwamba sisi kama taasisi huwa tunaandaa makongamano na labda semina na tunaalika watu wa taaluma zingine, kwa sababu sisi ni wachezaji tuna wazo, lakini ile taaluma kuna watu wanayo. Kwa hiyo huwa tunaalika, wanakuja wanaongea na wachezaji kuhusu jinsi gani ya kutunza fedha, jinsi gani anaweza akaanzisha miradi, mradi gani labda mtu ambaye ana wazo la mradi anaweza akaandikiwa mradi ukaandikwa, jinsi gani anaweza akauandaa na kuuendesha. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaenda polepole kwa sababu ni kipya, hatuwezi kuwalaumu kwamba kwa nini kama wanakidharau, hapana. Yaani ile kuelewa tu kwamba kitu hichi kina maana ili mpaka ifanyike muda mrefu na watu wengi waweze kufanikiwa kwenye hilo, ndio wengine wataona, kwa sababu Watanzania si mpaka uone. Yaani unaambiwa hapa bana pale kuna simba, simba wapi bana?
Subiri nikaone.
Hebu kwanza nione. Ndio maana Watanzania ukisikia bastola imelia watu wanakimbilia kule kule bastola, sio kukimbia, wanakimbilia kule bastola ilikolia. Kwa hiyo anataka akaone.
Wakashuhudie.
Lakini kwa wenzetu wangekimbia.
Yes. Sasa Amri, umesema kabisa wakati uko wewe unacheza mpira mlikuwa muda mwingi sana mko kambini.
Yeah.
Sasa muda hao watu wakuja kwenye makongamano wanapata wapi na wakati yani muda wote kambini kumebana hivi?
Ya, mengine tunaendesha kwa njia ya online.
Okay.
Kwa online watu wanafanya, na pia tulikuwa tumeomba nani TFF, tukipata mandate ya TFF tulikuwa tunataka tuanze kutembelea makambini kwenye timu.
Yes, yes.
Yaani kuwafuata kule kule ambako wanapatikana na kuwapelekea hicho ambacho tunacho.
Labda kitu gani kilikuvutia wewe kuanzisha hiyo nani yako kwa ajili ya kutoa elimu kwa wachezaji wenzio? Kwa sababu tumeona wengine mtu akishastaafu anakaa baada ya mwaka mmoja mbili tunasikia kocha bwana wa timu fulani amekuwa kocha wa timu hii.
Vidole mwanne, vidole alikuwa anaona wananyoshewa vidole
Yaani mimi ni kinachonani ni
Kilikuvutia nini
mpaka basi.
kwamba kilichoniinua ni kwamba kabla mimi sijacheza nimekuta watu wanaonyeshewa vidole, lakini bila watu kujua wanakabiliwa na tatizo gani.
kufikiria?
Yes.
Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, watu wengi wanaocheza mpira ni watu ambao wametoka familia za kawaida. Kwa hiyo hata ile hela kwao ni ngeni.
Ndio.
Kwa sasa kuweza kuimanage ile hela na kumanage pia wale marafiki wapya na nini pia ni ngeni. Kwa hivyo wanahitaji kuchukuliwa kama ni watu fulani special, wanahitaji msaada. Kwa na mimi kwa kuona kile nikaona mimi siwezi kukaa, nani sasa atakuja kufanya?
Kweli.
Kama kila mtu akienda kwa kocha.
Kama kila mtu anakaa, inabidi sisi wengine tukae tukumbushe wadogo zetu tulipojikwaa sisi na haya asije akajikwaa pale pale.
Ili wao, yes.
Okay, unaweza kuwashauri nini vijana ambao sasa hizi wako kwenye peak, yani wako juu kujiweka kwenye maendeleo katika michezo? Unaweza kuwashauri nini?
Kikubwa ni kwamba hiyo ni sehemu ambayo inapita. Yaani sawa, ukishapanda mlima ukifika mwisho lazima uteremke.
Ndio.
Sasa kwamba naye ajue kuna anaenda kupanda atateremka. Sasa ukiteremka huku umeandaa mazingira gani huku ambayo umeandaa?
Atateremka, ujipange.
Ndio kikubwa ndio hicho.
Okay, sasa. Lakini mchezaji bora sasa anapaswa awe anazingatia nini?
Kubwa ni kuheshimu kile ambacho anakifanya, kwa sababu kama ni mchezaji tayari ana kipaji. Kwa hiyo kipaji peke yake bila kuzingatia hakiwezi. Ni kikubwa ni kuzingatia na nidhamu.
Sawa sawa. Amri, asante sana kwa kuja leo. Mtukati yetu ya leo umetuelezea vitu vizuri sana, natumai watazamaji wetu wameelewa. Tuko hapa kwa hisani kubwa sana ya Royco Mchuzi Mix. Yeah, twende kwa Boke.
Dela, naomba nikwambie, subiri. Dela, nahisi unakuwa umekuwa choked kidogo kwa sababu toka ile Royco uiongee ile kidogo naona mate
Dada, nimekula sana jana.
yamekujaa mdomoni. Lakini subiri nikwambie Dela jinsi gani unaweza ukawa milionea kwa kucheza Super 5.
Ndio.
Mamilionea kibao jamani, wengi sana tumewapata kwa kucheza Super 5. Na unajua unaweza ukacheza shilingi 1000 mpaka 20,000 na unapata mamilioni kila baada ya dakika 10. Sasa unajua unachezaje? Ingiza namba ya kampuni ambayo ni 551 551 ikifuatiwa na namba zako 5 za bahati, alafu na neno EATV. Jamani, Super 5 game kamili. Na lazima ujue kwamba lazima yani tuko kwenye Bata Super. Tuko kwenye Bata Super. Hii, yani kwa sababu tulishapata mamilionea 100. Kwa hiyo sasa hivi ni Bata Super tu yani na Super 5.
Hatari. Hatari kama ilivyokuwa hatari kwa Maznat, yani kumewaka moto, kumekucha namna hii, watu wanakimbizana. Kila mtu akapambu yapendeze, ya damshi, kila kitu. Mwingine ataka ajifunze, ajue jinsi gani ya kwenda kukamata kitaa chake cha michezani huko kwa Linatu, mchanga mwingi kwa naizungumzia Zanzibar, kwa wale ambao wakazi wa Zanzibar mtakuwa mnaelewa maana bububu, kwa rara. Nenda Maznat kajifunze jinsi gani ya kutengeneza makeup ya kumpamba uso vizuri, kutengeneza nywele kwa raha zako, kapendeza, staili mbalimbali, staili za Kiswahili, za Kiarabu, za Kizungu unazipata Maznat kupitia 0712000666 au 0752444470. Fika pale Mwenge mpakani chuoni kwa ajili ya kujifunza, lakini fika pale Mikocheni kwa ajili ya kwenda kudamsh ukapendeza kama sisi humu ndani tena.
Okay, mtukati yetu ya leo ndio hapo imeishia. Tulikuwa na Amri Kiemba ambaye yeye ni mchezaji mpira ambaye amestaafu, lakini amecheza kwa muda wa miaka 15 akichezea timu kubwa sana kama vile Simba, Yanga, Azam na pia alikuwa Taifa Stars, timu ya taifa. Ametuelezea ni jinsi gani mwanamichezo au mcheza mpira anaweza akajitayarisha kwa maisha ya baadaye baada ya kucheza mpira. Yaani kuna maisha baada ya mpira. Kwa hiyo unajitayarisha vipi na kustaafu? Ndio hicho ambacho ametuambia, na ametuambia na taasisi yake ambayo anawafunza wachezaji mpira kwamba jamani, kama una business yako, una idea, hivi ndio ambavyo unaweza kufanya ujitayarishe, maana baadaye kuna maisha baada ya kucheza mpira. I hope umepata kitu. Leo tumeenda kwenye michezo kidogo. I hope umepata kitu.